Mambo vipi ndugu yangu?
Safi, habari?
Kwema.
Na kwema.
Tuambie namna ambavyo umeyapokea matokeo ya leo, suluhu ya 1-1 dhidi ya Namungo hapa katika uwanja wa Uhuru.
Mi kwanza matokeo kwanza ya kuanzia juzi Jumapili sijapokea vizuri mpaka ya leo. Tatizo kubwa ni kwa viongozi ndio inatuumiza sisi mechi hizi zote hizi. Kwamba wako kwa maslahi yao binafsi, hawako maslahi ya umoja kama Simba, kama nguvu moja, hawapo. Wapo kwa ajili ya wenyewe peke yao, matumbo yao na familia zao. Sisi tunaumia. Mimi juzi nimerudi nyumbani kama jini au mchawi. Nimerudi mimi kimya kimya, nimejifungia ndani nimelala kwa sababu ninavyo naumia. Nadhani viongozi kama wanaumia kama mimi wasingefanya mambo kama haya.
Mpira wale umeona wachezaji performance yao, tuambie kile ambacho umekiona. Namungo pia walikuwa bora na namna ambavyo walikuwa wanapambana na Simba.
Hakuna, unajua nini, morali unatoka kwa viongozi. Kama kiongozi kama una morali wewe kwa kuambia wachezaji bwana mbili mwenye mechi hivi na hivi. Wewe kiongozi uko nyumbani unaangalia mpira kwenye TV. Wako huko nyumbani wako uwanjani wanapambana wenyewe. Utakiwa kuna moyo utatokea wote. Sababu kiongozi inabidi ujitolee. Upambane ili watu wapate furaha. Wewe kiongozi umekaa nyumbani kwa sababu ushapata hela zako, umetulia, sisi tunaumia. Sababu hii kuna mpango umeshawekwa, tupoteze pointi 9. Ili baadaye afu waje jitokeze wapambane kwenye timu yetu. Tushajua. Hii tumepata pointi 2 kwa mpaka sasa tumepata pointi 2. Viongozi swala hili ndio wanatumiza sisi. Cha muhimu sisi viongozi waiachie tu timu. Waiachie tu timu viongozi. Ndio wanatumiza sisi. Sisi wenyewe, mimi sio mwanachama, mimi ni mshabiki.
Mtaweza kutoa pesa zenu kuiendesha timu?
Timu inajiendesha yenyewe. Kwanza si timu inajiuza. Timu inajiuza. Wadhamini kibao wanakuja, wanatoa hela za kibao. Sante katoa hela, si nani watoa hela.
Hamna viongozi ambao wanatoa hela.
Mangungu hawezi kutoa hela kuongeza cha timu au Serengeti kutoa cha timu.
Hawezi.
Hawezi. Wale hawana umoja wa kuiongeza Simba. Kwanza nguvu ile nguvu moja ya Simba washaiondoa.
Wanaangalia maisha yao wao kama wao.
Sawa, tukirudi kwenye mechi ya leo, Namungo pengine waliwazidi wapi namna ambavyo walicheza?
Hawajatuzidi chochote.
Hajatuzidi.
Wametuzidi sisi kutokana na nini? Mgogoro wetu. Yaani sisi tulivyo wametuzidi, lakini sio kwa mpira. Sisi tuko vizuri. Tatizo ni uongozi tu utoke pale, waachie timu. Hii timu ishashindwa. Waiachie tu timu. Ndio suluhisho.
Ndio tunachohitaji basi.
Waache timu tu basi. Sisi waachie timu.
Hatuna kingine.
Sababu Mangungu alipo mshahara, huyo Tageni alipo mshahara.
TJ alipwi mshahara.
Wao kwani usiachie timu?
Zaidi wao wanaangalia familia zao.
Wajaajiliwa, kwani angalia timu? Waangalia timu hadi gani? Mpira sasa hatutaki mpira siasa, tunataka mpira tushindane uwanjani. Sisi Yanga tulikuwa tunafunga juzi kwa mpira uwanjani.
Kama unaona tumemsajili kwa hela nyingi sana.
Unaona? Wao ndio wametuingiza michaka sisi. Huyo Tageni pamoja na huyo Mangungu.
Cha usajili, lakini mlikuwa mnatamba wachezaji wenu na leo wameonyesha performance.
Waliturubuni sisi washabiki na wanachama au viongozi.
Unaonekana uwanjani.
Mpira gani unaonekana?
Viongozi.
Mpira gani unaonekana? Viongozi ndio hao. Sisi wenyewe tunalalamika. Yule kocha katolewa chambo tu kwamba aonekane timu inafanya vibaya, lakini kocha hana shida. Shida iko kwenye